Naomba nitoe shukrani. Mgeni rasmi, naomba kwanza ukubali shukrani zangu za dhati sana, kwa sababu wewe najua unayapenda haya mambo, ni kinara wa mabadiliko, unapenda mabadiliko, unapenda taifa letu pamoja na nchi na bara la Afrika liweze kufikia utendaji mzuri na mkubwa zaidi.
Mimi ningependa kusema hivi kwamba kuandika kitabu kuhusu maisha yako, ninavyoamini mimi, ni rahisi zaidi kuliko kuandika kuhusu taaluma fulani. Ninaamini pia kwamba kuandika kitabu kuhusu somo linalogusa watu wengi ni ngumu zaidi. Making Africa World's Largest Economy ni kitabu kinachozungumzia ukombozi wa uchumi barani Afrika. Kitabu hicho kimsingi kinaelezea namna vyombo vya utangazaji vinavyoweza kusaidia kulifanya bara la Afrika kuwa imara na kufikia kiwango cha kuwa kiongozi, kinara au injini ya uchumi duniani. Tunaweza. Kama Marekani kutoka bara la Amerika na Wachina kutoka bara la Asia wameweza kupiga hatua hadi kuongoza dunia kila mmoja kwa aina yake, kwa nini bara la Afrika lisifike hapo? Tena kwa ufanisi uliotukuka? Kwa mujibu wa Derek Murusuri, mwandishi wa kitabu nguli, mtaalamu na mwanahabari, ametufafanulia na kutushauri kuwa siri kuu ni kujiongeza. Kujiongeza kielimu, matumizi sahihi ya mawasiliano, sayansi na teknolojia, kushirikiana na muungano miongoni mwa nchi za Afrika, uanzishaji wa benki za maendeleo na kuhimiza vijana kushika na kushikilia kazi zao kwa uaminifu, nidhamu ya kazi na kujenga uzalendo usio na viraka viraka.